Murkomen amewaonya waandamanaji wanaopania kuvuruga amani hapo kesho kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria na polisi watakabiliana na wao vilivyo. Murkomen akisema wananchi wanapaswa kwenda kazini kawaida, akiwataka waandamanaji kufanya maandamano kwa amani kwani polisi watawapa ulinzi ufaao. Amezungumza haya katika eneo la Ang'ata Barrikoi, kaunti ya Narok.
Wananchi na vijana wakitarajiwa kujitokeza hapo kesho kwa ajili ya ukumbusho wa tarehe 25 mwezi Juni. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kuwa kesho ni siku ya kawaida na wananchi wanapaswa kuenda kazini kama kawaida bila ya kushurutishwa na yeyote, akisema waandamanaji wafanye maandamano yao kwa amani na watapata ulinzi wa polisi.
Kuna maneno ambayo watu wengine wamesema ati wanataka kufanya maandamano, sijui kufanya nini. Mi nataka kusema namna hii, kesho ni siku ya kazi kama siku nyingine kwa Kenya mzima. Kila mtu aende kazi yake. Wale ambao wanataka kufanya peaceful protest, peaceful maandamano, polisi wako tayari kupatia nyinyi security, watu wafanye maandamano yao ya amani.
Murkomen ameonya waandamanaji wanaopania kuvuruga amani kwa kutumia silaha yeyote au kuingilia wananchi wengine, akibaini kuwa maafisa wa usalama watakabiliana na wao vilivyo bila kusaza yeyote.
Wale wanakuja na mawe na silaha wanataka kuleta vurugu kwa Kenya. I want to say that anyone who is going to disturb peace, our National Police Service is properly briefed to make sure that our country is safe. Every Kenyan must continue enjoying their right. Our children go to school na kila kitu ifanywe bila kusumbuana katika taifa letu.
Kwingineko, Murkomen ameonya wanaomiliki bunduki katika eneo la Ang'ata Barrikoi wasalimishe mara moja au wakabiliwa na serikali, huku pia akitaka polisi wanaoharibia serikali jina kukoma mara moja.
Mtu yoyote ako na bunduki kwa Kuria East, Kuria West, hapa Transmara ama Emurua Dikirr ama sehemu yoyote ya Narok ama sehemu yoyote ya Migori, I want to give you my last warning. This day is the last day. I am giving you a free warning. Rudisha bunduki kwa polisi, kwa police station, kabla hatujakujia hiyo bunduki. Na tukikujia, hata ulie ufanye nini, there is nothing you can do. Hakuna askari anakubaliwa kuleta uhasama kati ya wananchi na serikali ama kuleta tofauti kati ya wananchi na serikali. Askari huyo sio sura, yeye sio mfano mzuri katika kikosi cha polisi, na kwa sababu hiyo lazima apitie njia ya adhabu ya kuadhibiwa na
Amezungumza haya katika kikao cha kujadili usalama uliodidimia eneo la Ang'ata Barrikoi, kaunti ya Narok. Fredrick Wambua, Undugu TV.